Hulka ya Wakenya wakiongozwa na viongozi ndio imechangia pakubwa katika kusambaa kwa virusi vya korona nchini. Rais Uhuru Kenyatta amewalaumu viongozi wanaopaswa kuwa kielelezo kwa jamii, akiwemo yeye mwenyewe, kwa kuongoza kwenye mapuuza ya masharti yaliyowekwa. Na kama anavyoarifu Ben Kirui, Rais ametaka kila Mkenya kuwajibika kuzuia msambao zaidi.
Mikutano ya kisiasa ya kutia hofu ambayo imeshuhudiwa tangu vikwazo vya COVID-19 kulegezwa mnamo Septemba 28, ikiwa ni pamoja na harakati za BBI, mikutano ya hadhara ya naibu rais na hata Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe kuhutubia wananchi waliobanana na kukosa barakoa Kisii, Kisumu na Nairobi, imelaumiwa na Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe kwa kuchangia pakubwa kusambaa kwa virusi katika kipindi cha siku 30 pekee.
Tumeanguka mtihani ni kwa sababu hata sisi vile tumekuwa tukijiendesha ni kama hakuna ugonjwa. Mikutano bila barakoa,
Rais Uhuru Kenyatta sasa akitangaza marufuku ya mikutano ya hadhara ya wanasiasa kwa kipindi cha miezi miwili.
political gatherings and rallies are suspended for a period of 60 days, and this to take effect immediately.
Mapuuza ya Wakenya ambao wamekuwa wakijitia mnazo wakiwa kwenye maeneo ya umma yakiwaponza. Tangu masharti kulegezwa, Wakenya wengi wamekosa kuzingatia maagizo kama vile za kuvaa maski na kukiuka saa za kafyu. Rais sasa ameelekeza Wizara ya Usalama wa Ndani kuunda kikosi kitakachotekeleza maagizo kwenye viwango vyote nchini.
To enforce compliance at both the national and county levels, I direct the Ministry of Interior to constitute a special enforcement unit made up of the National Police Service, the National Government Administration officers, supplemented by the County Government Inspectorate units, to jointly enforce all COVID protocols.
Taswira katika sehemu tofauti nchini imekuwa ikiashiria picha isiyopendeza wakati taifa linapokabiliana na janga la COVID-19, iwe kwenye uchukuzi wa umma, kwenye vilabu, vijijini na sokoni. Rais akitaka kila Mkenya kuchukua wajibu wa kuzuia kusambaa zaidi kwa korona. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.